Kwanza hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa tumefika katika jiji la Kigoma kwa mara nyingine tena tukiwa tunatokea mkoani Singida katika ziara yetu ya mechi tatu. Tumekuja kupambana na timu ya Namungo. Tunaifahamu Namungo ni timu nzuri, timu ambayo ina wachezaji wazuri. Lakini na sisi kwa ujumla na sisi tumejipanga vizuri, kikosi kwa imara kabisa. Kwa upande wetu hatuna injury, pamoja na kuwa tulikuwa na mchezaji mmoja tumepata naye matatizo, anaumwa, lakini waliokuwepo watafanya kazi kwa mechi ya kesho. Tunafahamu kinachokwenda kutawala mchezo wa kesho ni game plan ambayo tumeitengeneza. Kwa hiyo kikubwa zaidi vijana ndio watakwenda kuwezesha hilo jambo, na wanafahamu kuwa alama tatu za kesho ni alama muhimu, kwa sababu sio kwa timu tu, hata kwa mkoa mzima wa Kigoma wanahitaji kuona tunapata matokeo na kuweka timu yetu katika hali salama kabisa. Ni kweli kuwa tunaona mwendelezo unakwenda vizuri na kila siku zikienda club timu yetu inazidi kuimarika. Kwa hiyo na imani kesho vijana wataenda kupambana na tutafanya vizuri. Tunaelewa kuwa tunakotoka tumepambana na timu ngumu zaidi na tunakuja kupambana na timu ngumu zaidi ya hiyo, lakini kiukweli dakika 90 ndio ambazo zitaamua, kwa sababu vijana wanafahamu. Muhimu vijana kuelewa mchezo kwa aina gani. Kwa hivyo wanaelewa mchezo na aina gani, mchezo wa matokeo. Kwa hiyo kama ni matokeo lazima yaje upande wetu. Hicho ndio kikubwa ambacho tunaingia na kesho kuona tunapata hilo kamilifu la matokeo. Kwanza nishukuru Mashujaa ina kikosi kikuu, ina kikosi kipana, kwa hivyo na wachezaji walioingia ingizo jipya na wale wa zamani, muunganiko umekuwa mzuri na vijana, tunao vijana ambao wanapambana, kwa hivyo wamekuja kuipambania klabu yao. Kwa hivyo ndio maana unaona si kila siku zikienda kikosi kinazidi kuwa na mabadiliko. Kwa hiyo kila mmoja unampa nafasi anakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo tushukuru hilo kwanza kupata wachezaji ambao wapambanaji katika kipindi hichi kifupi ambacho wameingia na wameonyesha kitu. Mchezo ni mgumu kwa watu fahamu kwa ligi kuu Tanzania bara ni ligi ngumu sana. Kwa hivyo kila unapata matokeo ugenini, unapata nyumbani, na sasa imezidi kuwa ni ngumu zaidi kwa sababu raundi ya pili, alafu ukiangalia alama vilabu vimekaliana sana kwenye alama zile. Kwa hiyo yeyote ambaye anaweza akaanguka akampisha mwenziwe juu. Kwa hiyo nadhani hata mchezo wa kesho kama Mwenyezi Mungu akitujalia kupata matokeo, kwa maana tunaweza tukatoka chini tukaingia sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio maana tunasema kuwa ni mchezo mgumu na timu ambayo tunacheza nayo ni ngumu. Haijalishi kuwa wako ugenini, wao wanacheza mpira vizuri na timu ambayo ina historia nzuri katika mpira wa Tanzania toka wapande daraja, kwa sababu wamewahi kuwakilisha hata taifa letu. Kwa hiyo bado wana ubora wao.
Kwa majina naitwa David Richard Ulomi, ni mchezaji wa Mashujaa. Sisi kwa upande wetu walimu wametuandaa vizuri, kila mtu yuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, ukizingatia tumetoka away, watu wengi wanataka kuiona timu nyumbani itachezaje. Tumepata matokeo lakini sio mazuri sana, kwa hiyo tunahitaji ushindi katika mchezo wa kesho ili tuweze kutoka nafasi tuliopo sasa hivi kusogea juu kidogo. Kwa hiyo nadhani itakuwa mechi nzuri ukizingatia tunacheza na opponent wazuri na wenyewe wanahitaji matokeo, lakini sisi upande wetu tunahitaji zaidi mchezo wa kesho pointi 3 hizo ili wana Kigoma kidogo waweze kufurahi, maana timu imekuwa chini kwa muda mrefu. Hatujioni huku kwa sababu ukizingatia timu imefanya maboresho dirisha dogo na mwalimu ni mzuri, anajitahidi kadri ya uwezo wake kutupa vitu vizuri, na hata ukiangalia timu kuna mabadiliko makubwa sana kiuchezaji, sio kama ilivyokuwa nyuma. Kwa hiyo nadhani kesho itakuwa mechi nzuri na tutapata ushindi. Sioni sababu hizo za kupoteza mchezo wa kesho ukizingatia tuko nyumbani, walimu wamejitahidi kutuandaa vizuri, kila mtu yuko vizuri isipokuwa mchezaji mmoja. Kwa hiyo sioni kama tuna sababu ya kupoteza mchezo wa kesho. Hilo ndio jukumu letu la kwanza, kuhakikisha timu inabaki kwenye top flight, kwa sababu kila mchezaji anapenda kucheza mashindano makubwa kwenye nchi husika, na hapa Tanzania ligi kuu ndo mashindano makubwa. Kwa hiyo sidhani kama kuna mchezaji ambaye yuko tayari kwenda kucheza daraja la chini zaidi ya hili tulilopo. Kwa hiyo kila mtu yuko tayari kupambania beji ya timu kwa ajili ya kuibakiza ilipo na kuipeleka juu zaidi, lakini sio kwenda chini.